Hali gani mpenzi mfuatiliaji wa Jimbi TV, ni matumaini yangu utakuwa ni mzima wa afya popote pale unapotufuatilia sasa hivi kupitia Jimbi TV. Leo hii tuko hapa uwanja wa Jamhuri Stadium jijini Dodoma, ikiwa ni maadhimisho ya Chama cha Mapinduzi CCM wakiwa wanatimiza miaka 48. Jina langu ni Azad Sefu International Sound, sauti ya kimataifa, nikiwa sehemu siku zote hakuna kinachokosekana. Jambo la kufanya ni kusubscribe, kushare na kulike, usahau na kucomment ili kuanza kupata habari zote katika upande wa kitaifa, lakini pia katika upande wa kimataifa. Nikukumbusha kwamba una nafasi ya kuendelea kutufuatilia katika mitandao mingine ya kijamii, ikimaanisha kwamba Instagram, Facebook, Twitter ama X utatupata kwa jina la Jimbi TV. Na niko hapa kwa ajili ya kwenda kuzungumza na wale ambao wameweza kuwasili katika uwanja huu wa Jamhuri. Kama unavyoona watu wamefurika kweli kweli kiasi kwamba hadi uwanja umejaa. Wako hapa nje kwa ajili ya kufuatilia kwenye skrini ambazo zimeweza kufungwa katika maeneo haya. Waendelee kufuatilia Jimbi TV ili uweze kusikiliza na kutazama kile ambacho watakuwa wanakizungumza. Habari yako?
Salama.
Kwema kabisa.
Kwema kabisa.
Unaitwa nani?
Naitwa Gilbert Shidama.
Hongera sana kwa kutimiza miaka 48 ya Chama cha Mapinduzi CCM. Tunatamani kusikia kwa upande wako, uzungumzie kuhusiana na hii miaka 48.
Miaka 48 imefanya mabadiliko makubwa ambaye tangu nizaliwe mpaka sasa na umri wa miaka 50 nimeshaona mama kafanya mabadiliko makubwa.
Ndio. Ndio. Ndio.
Amegusa kila sekta.
Ndio.
Mama alipoanza akaenda kutibu elimu, ametibu afya, ametibu miundombinu barabara.
Ndio.
Mama juzi alichokifanya, sisi wananchi wa Tanzania tumeshukuru sana.
Ndio.
Kutoa katiba ya uchaguzi ambayo itarudisha majina matatu. Ametupunguzia ule muda wa msongamano wa kukaa vituo vya kupiga kura tangu asubuhi mpaka jioni. Mama tunamwahidi kwamba mitano bila shida.
Mitano tena, unaambiwa kwamba wanamwahidi mitano tena bila shida. Mimi niko hapa bado naendelea kuzungumza nao kwa wale ambao wako katika eneo hili tuweze kuwasikiliza kwa upande wao wana lipi la kutuambia. Habari yako?
Salama mama.
Kwema kabisa.
Kwema.
Angalia hapa sasa. Tunatamani kufahamu unaitwa nani, umetokea wapi, lakini pia utuelezee kuhusiana na miaka hii 48 ya Chama cha Mapinduzi.
Mimi naitwa Rafael Mwaja Chikoti.
Ndio.
Nimetoka mtaa Sekunala huko. Nala.
Ni hapa hapa mjini.
Ni hapa hapa huko kilomita 5 huko.
Ndio.
15. Mimi naona mama kafanya vizuri, ila hapa nimekuja hapa kuanzia 77 kubadilisha chama.
Ndio.
Alafu tulikuwa watu ni wachache, lakini sasa ni watu ni wengi. Tunashukuru na panuliwe angalau uwanja huu.
Ndio.
Watu tuendelee tukaangalie kule mambo yanayofanyika, tunaangalia TV.
Ndio.
Sawa sawa. Ndio hayo mimi.
Sawa, asante sana. Mimi nikuambie kwamba bado niko hapa naendelea kuzungumza na wale ambao wapo katika eneo hili. Hii ni Jimbi TV, unachotakiwa ni kusubscribe, kushare na kulike, usisahau kucomment ili kwanza kupata habari zote katika upande wa kitaifa, kimataifa, michezo na burudani. Hapa ni nyumbani kwake. Uko nami Azad Sefu International Sound, sauti ya kimataifa. Kama ninavyokuambia siku zote, nikiwa sehemu hakuna kinachokosekana. Bado naendelea kuzungumza na wale ambao wapo katika eneo hili. Mama, habari yako? Habari yako? Kwa jinsi gani hii yote inaonyesha ni kwa jinsi gani watu bado wana furaha hata kuzungumza kile ambacho kipo katika eneo hili. Habari yako?
Salama.
Kwema kabisa.
Kwema kabisa.
Unaitwa nani?
Mimi jina langu nataka jina langu Masinjisa.
Unatokea wapi?
Natoka hapo chuo.
Unazungumziaje hii miaka 48 ya Chama cha Mapinduzi?
Miaka hii ni safi tu.
Ni safi?
Ni safi tu.
Una kipi cha kuwaambia sasa watu wengine ambao hawajafika hapa katika uwanja wa Jamhuri Stadium siku hii ya leo?
Nawaambia waje tu.
Ndio.
Waje wasikilize mambo ya hapa. Kama mambo mazuri yawe mambo mazuri.
Vipi, mitano tena? Mitano tena?
Mitano tena.
Uhakika?
Uhakika.
Safi kabisa. Mimi bado niko naendelea kuzungumza nao hapa. Naona kuna sasa sijui niseme sijui ni kijana kapiga shati hapa la draft draft, au nakosea? Ina njano na kijani. Sawa, mimi sitaki kuongea sana. Habari yako?
Salama.
Unaitwa nani?
Naitwa Kazimili Mohamed Charles.
Unatokea wapi?
Natokea Simiyu, Bariadi.
Hongera sana jamani. Mtu kapanda gari katoka mbali kabisa kaja hapa Jamhuri ili kuweza kushuhudia maadhimisho ya miaka 48 ya Chama cha Mapinduzi CCM. Naomba tuzungumzie kwa upande wako kuhusiana na haya maadhimisho, lakini pia tumeshuhudia uwanja umefurika watu kweli kweli na mpaka wengine mko nje kama hivi tunavyoweza kushuhudia hapa.
Ndio hivi, kama mimi nimefika hapa mapema sana asubuhi saa 12, lakini nimeshindwa kuingia sababu ya watu walivyo wengi.
Ila pia na kishukuru Chama cha Mapinduzi katika maadhimisho na amani ya Tanzania iendelee kutawala Tanzania, nchi ni yetu, amani ni yetu.
Ndio.
Hivyo kazi iendelee. Nashukuru sana. Ningependa kukujua.
Sawa, wewe ni unataka mimi? Sawa, mimi naitwa Azati.
Sawa.
Azati Sefu, Jimbi TV. Okay, sawa, asante. Bado naendelea kuzungumza nao hapa kwa wale ambao wako katika eneo hili. Niko na mama yangu hapa nazungumza nao. Watu wanataka kuzungumza na Fatwa hapa. Sasa sijui nianze wapi, ila ladies the first. Habari yako?
Salama, kwema kabisa.
Kwema kabisa. Unaitwa nani?
Naitwa Rehema Maziku, natokea Mpwapwa.
Unatokea wapi? Sawa, mama, kama unavyosema kiongozi ambaye yuko juu na anaongoza nchi sasa hivi ni mwanamke. Lipi neno lako kwa wanawake wengine lakini pia kwa watu wengine?
Watu wengine, mama amefanya vizuri kwenye kipindi hichi cha miaka 4, tumuunge mkono, tumpe kura za kutosha wote, rika zote, wanaume na wanawake, vijana wote, ili aendelee kutuongoza kwenye kipindi kingine cha miaka 5.
Ndio. Ndio. Kwa mitano tena.
Mitano tena.
Haipingwi.
Haipingwi.
Uhakika.
Uhakika.
Sawa, unaambiwa kwamba mitano tena. Mimi niko hapa, mimi sitaki kuwa mzungumzaji sana kwa sababu wenyewe wenye chama chao wapo hapa, tuwasikilize wana kipi hasa cha kuzungumza kuhusiana na miaka 48 ya Chama cha Mapinduzi. Habari yako?
Salama.
Kwema kabisa.
Kwema.
Unaitwa nani?
Naitwa Yona Ndeo, natoka Hombolo Zepisa.
Unatokea wapi? Sawa, tuelekeze sasa, tupe madini kuhusiana na miaka hii 48 ya Chama cha Mapinduzi. Tumeshuhudia hapa uwanja umefurika kweli kweli, na hii inaweza tukasema si kawaida sana kwa sababu imefanyika miaka mingine na mwaka huu tumeona ni tofauti kidogo.
Sawa sawa. Sawa sawa. Mimi namshukuru mama kwa yale yote ambayo amefanya kule Zepisa.
Ndio.
Tulikuwa barabara hatuna, sasa katutengenezea.
Ndio.
Hospitali tunayo, umeme tumeletewa.
Ndio.
Kwa kweli tunamshukuru sana kwa upande wa Zepisa.
Ndio.
Naam.
Naongozwa na mama huyu ni mwanamke. Una lipi la kuambia wanawake wengine?
Wanawake wengine nawaambia waendelee kumuunga mkono mama.
Ndio. Waendelee kumuunga mkono.
Waendelee kumuunga mkono, na sisi waume tutaendelea kumuunga mkono mitano mingine ijayo, ikibidi hata zaidi ya miaka 5 mingine.
Mitano tena. Unaambiwa ikibidi hata zaidi ya miaka 5 mingine. Sawa. Mimi nikukumbushe kwamba niko hapa uwanja wa Jamhuri Stadium jijini Dodoma kwa ajili ya kushuhudia maadhimisho ya miaka 48 ya Chama cha Mapinduzi CCM. Jina langu ni Azat Sefu International Sunday, sauti ya kimataifa, nikiwa sehemu siku zote na kuambia kwamba kuna kinachokosekana. Unachotakiwa hapo kufanya ni kusubscribe, kushare na kulike, usisahau na kucomment ili kwanza kupata habari zote katika upande wa kitaifa, lakini pia katika upande wa kimataifa, bila kusahau habari zote za michezo na burudani utazipata kupitia Jimbi TV. Una nafasi ya kuendelea kutufuatilia katika mitandao mingine ya kijamii, nikimaanisha kwamba Instagram, Facebook, Twitter ama X na TikTok utatupata kwa jina la Jimbi TV. Bado niko hapa naendelea kuzungumza na wale ambao wapo katika uwanja huu wa Jamhuri Stadium jijini Dodoma. Habari yako?
Nzuri, safi.
Kwema kabisa. Unaitwa nani?
Naita Bernard Sagasiso tokea Galapo.
Unatokea wapi? Ah, mashallah, watu wa Mbandagadi jamani. Tuelezee kuhusiana na miaka hii 48 ya Chama cha Mapinduzi.
Naona chama iko vizuri, iko kwenye msimamo mzuri na mama anachapa kazi.
Ndio. Ndio. Ndio.
Nimeona vitu vya ajabu leo, kwanza sijategemea kuona magari ya ajabu. Ni kazi tu iendelee, na ni shukrani Mwenyezi Mungu kwanza abariki, tumuongezee tano yake tena
Ndio. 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 Kwa hiyo mitano tena.
tena, azidi yaani Mwenyezi Mungu azidi kumlinda, amjazie nguvu, afya na kazi njema.
Sawa. Ndio. Ndio.
Tutamwombea sisi wa Tanzania. Asanteni.
Sawa, mimi nikushukuru sana. Unaambiwa kwamba mitano tena. Mimi sipoi, niko hapa naendelea kuzungumza nao. Tukiwa tunaendelea, tunaenda kumaliza maliza, tunaenda mwishoni kabisa ili tuweze kufahamishana vitu vingine. Habari yako?
Safi.
Unaitwa nani?
Mimi naitwa Swalehe Bura Thakwe, natoka kijiji cha Mitati, kata ya Kikore.
Unatokea wapi? Sawa, hongera sana kwa kuweza kushiriki hapa kwenye miaka hii 48 ya Chama cha Mapinduzi CCM. Kuna lipi la kuwaambia wale ambao hawajafika katika uwanja huu?
Nawaambia wangefika waone tukio la leo lilivyokuwa nzuri, Na tunashukuru mama aendelee tena miaka 5.
Ndio. Ndio. Sawa, unaambiwa kwamba mama aendelee tena miaka 5. Mtazamaji wa Jimbi TV, nikuambie kwamba hadi kufikia sasa mimi niseme kwamba sina la ziada. Nilikuwa hapa uwanja wa Jamhuri Stadium jijini Dodoma, ambapo tulikuwa tunazungumza na wanachama wa Chama cha Mapinduzi CCM kuhusiana na mkutano huu, kuhusiana na maadhimisho haya ya chama hiki ambapo leo hii umefikisha miaka 48. Tunataka kusema ni birthday, siku ya kuzaliwa kwa chama. Ulikuwa nami Azad Sefu ndani ya National Sunday, sauti ya kimataifa. Endelea kufuatilia Jimbi TV ili upate habari zote katika upande wa kitaifa, kimataifa pia.
Na wasalimu kwa jina la Nishati Safi Cup 2025. Na mpira utatii. Ndiyo, haya ni mashindano ya mpira wa miguu yatakayofanyika mkoa wa Dodoma katika jiji la Dodoma mjini. Mama ya na wilaya ya Mpwapwa. Lengo kuu ikiwa ni kuelimisha jamii juu ya matumizi ya nishati safi na kuunga mkono jitihada za Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mheshimiwa Daktari Samia Suluhu Hassan katika ajenda ya nishati safi. Hatukuachi bure. Zawadi mbalimbali zitatolewa kwa washindi. Dodoma, mpo tayari? Nasemaje? Nishati Safi Cup 2025. Sisi na mama! Mashindano haya yataanza March 2025. Imeandaliwa na FDH na kudhaminiwa na Shirika la Madini la Taifa STAMICO. Kupata nafasi ya kuwa mmoja wa wadhamini, piga simu namba 0764495596.